Kabisa.
Nyagomeni au Follow Bugatti?
Follow.
Dogo Zuu au Stasha?
Stasha.
Director Tolo, Director Spy.
Tolo.
Alexi au To Say What's Up?
To Say.
Okay, ni aje, this Drama TV, mimi ni Tagi Kevo, Benze camera best shooter namuita Good Mr. Night, au sio? Unaweza kumuita Mr. Money, au sio bana? Ni aje?
Poa.
Fresh harakati.
Yeah. Fresh.
Unasemaje lakini?
Kawaida.
Umewaka sana, mtoko wapi leo?
Kawaida yangu tu.
Kawaida yako.
Yeah.
Yaani kuwaka, labda Gift, labda kwa inapofika kila morning lazima afanye nini?
Ati?
Inapofika kila asubuhi lazima ufanye nini?
Cha kwanza, the first nikitoka kwa bed nipige mswaki, alafu ndio niende kwa jiko niandae kifungua kinywa.
Okay. Okay. Pige mswaki. Kabisa.
Yeah.
Bana, niliwaza sana kuhusiana na kabila lako. Unajua wewe yoga sijawahi kukuelewa sana kwamba wewe ni kabila gani, Mkenya, Mbembe, sijui nani.
Mimi ni Mkongo, Mbembe.
Okay.
Yeah.
Lakini Kiswahili chako gavi cha Kenya, mtu wangu. Nakumbuka last interview tuweza kufanya ukaniambia kwamba ulikuwa Kenya, labda kwa sasa hivi hapa ulisharudi tena ama bado upo?
Ndio nafanyia job sasa, nakosaje kwenda?
Kitu kama hicho sio.
Eh.
Labda vipi sana kazi yako mpaka sasa hivi?
Niko poa tu, tunapambana.
Mungu ana bless.
Yes.
Hata ni moja kati ya kazi ambayo niliweza kuisikia ya Gift la Queen. Ni kazi gani ya mwisho ambayo umeshaiachia mpaka sasa hivi?
Kazi ambayo mtandaoni sasa hivi inaitwa Nitavumilia.
Umeshafanya ya mwisho? Nitavumilia. Ni moja kati ya kazi ambayo ulifanya collaboration ama ilikuwa ni kazi ambayo ulifanya mwenyewe?
Yeah. Ni kolabo.
Collab.
Yeah.
Labda ni mpaka sasa hivi hapa, kwa nini hujaweza kuachia kiungo chingine? Maana nafikiri ina miezi kadhaa ile kazi
Mambo mengi, si unajua hii unaenda huko. Yaani mi nikitoka hapa kufika mahali nafanyia kazi sasa hivi. Yaani huko sina ile time ya kufanya mziki. Yaani na focus sana na kazi ambayo naifanya huko.
unaifanya kwa sasa hivi. Na tukiachana na mziki, labda Gift ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha na nini tena?
Mimi ni msusi, pia nauza ndala za wasichana.
Kabisa, vitu kama hivyo. Ni mjasiriamali kwa upande mwingine.
Kabisa.
Labda tukiachana na sanaa, labda Gift la Queen ni moja kati ya watu ambao kwenye kazi yake waga anapenda sana kufanya kazi na nani? Yaani kwenye kazi yako ya mziki kwanza tudili hapo.
Yeyote anayefanya vizuri.
Yote anaifa vizuri.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya wanawake ambao umekuja kambini, ni long time sana na umeweza kufanya kazi nyingi, lakini uaga sio mwanamke ambaye unapenda sana kujilinganisha, kujikuta brand, kujilinganisha na baadhi ya wanawake wengine kama akina Dogo Zuu, akina Stasha. Hata hii kwako uaga inakupa funzo gani?
Mimi kitu ambacho naweza nikasema kufatana na hiyo ati kujibrand.
Okay.
Sawa? Mtu hawezi kujibrand from nowhere tu au kujilinganisha na mtu mwingine, kwa sababu kila mtu anasimamia kwenye misingi yake.
Kabisa.
So huyu anasimamia hapa na mimi nasimamia hapa, hakuna umuhimu wa mimi kujilinganisha na mtu yoyote.
Kabisa. Labda kiupande wako tuseme, ushai kupata invitation yoyote ya collaboration yoyote kwa watu wanaokubali toka utoke kwenye kundi lako ile ambalo ulikuwa unafanya kazi before?
Wapo wengi.
Wapo wengi sana.
Yeah.
Labda ni kipi ambacho kinasababisha sana hasa magoma yasiachiwe mengi?
Mimi nashindwa tu kufanya na wenyewe kwa sababu time nyingi sana wananitesti niko, yani wananikuta siko hapa, nakuwa niko nje. Sasa inakuwa ni shida mimi kushiriki na wenyewe kufanya hiyo kazi.
Kitu kama hivyo.
Yeah.
Labda kiupande wako mpaka sasa hivi hapa labda tumeweza kujua wanawake wengi ambao wanaingia kwenye sanaa wana trend na mahusiano. Labda kiupande wako hichi kitu kwako unakifikiriaje?
Kila mtu na uaminifu wake, labda naweza nikafanya hivi ndio inaweza ikanipush, na ndio maana nimesema kila mtu na uaminifu wake. Yeah.
Ushawahi kuwaza njia yote ambayo inaweza kupush kimziki ambayo inaweza kusababisha zaidi sana uweze kuwa famous, yani tofauti na hapo ulipo, ikupush yani?
Tu.
Basi.
Focus. Yeah.
Unataka kumaanisha kwamba magoma ni mengi sana ya hapo studio.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa.
Nyagomeni au Follow Bugatti?
Follow.
Dogo Zuu au Stasha?
Stasha.
Director Tolo, Director Spy.
Tolo.
Alexi au To Say What's Up?
To Say.
Na ni kwa nini zaidi sana watu ambao unawachagua ni moja kati ya watu ambao wanafanya zaidi sana kazi ambazo Ni kazi ambazo zinaenda viral sana. Tuseme mfano kama vile tunaposema Tolo au Spy ni moja kati ya madirector ambao wanafanya vizuri. Tusei pamoja na Alex moja kati ya madirector ambao ma producer ambao wanafanya vizuri. Labda kiupande wako ni kazi ngapi ambazo ushawahi kuzitengeneza kwa Tusei?
Kwa Tusei nishawaingi kufanya kazi moja. Yeah, kazi moja tu.
Kabisa. Katika vitu ambavyo mwenyewe kwanza Gift anawaga anajikubali kwenye sauti au muonekano?
Muonekano na sauti pia.
Na sauti pia.
Vyote nipo.
Sauti yako waga imekaa fresh.
Yeah, sauti yangu inanifanania.
Kweli yani. Kuna watu ambao tulipiga na wewe story before sana wakaweza kusahau kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri na pia wakaweza kusahau talented yako. Ni talent ambayo ipoje? Hivyo wangependa sasa kukusikia tena kwa mara nyingine kwa kazi mpya ambayo unaiachia. Kwa sababu nafikiri before tuweza kufanya story na ukaweza kunipa moja kati ya challenge, na bahati nzuri sio mchoyo sana wa kunyima mashabiki zako bonge la challenge, basi naweza kukupa tena kama sekunde chache tu uweze kuwaonesha tena.
Okay. Mapenzi yana raha, kumpata naye kufaa, tabibu wesema, utakacho nitakupa, lengo ni kuwa nawe, milima mabonde tuvuke, so najua ni wewe tu kwenye moyo wangu, karibu sogea maibu, amini mimi wako. Kama hivyo yani.
Kitu kama hicho nakubali sana. Bado hapo ni Gift lakini moja kati ya wasanii ambao mi binafsi sasa nawakubali sana kwenye uandishi wao pia, maana nasikia kitu ambacho amekiimba hapa ni moja kati ya kitu ambacho ni amazing sana. Na ni moja kati ya watu ambao bana sijawahi kuona ukiimba nyimbo ambazo ni za hustlers sana, za uhangaikaji, upambanaji. Ni moja kati ya watu ambao ume invest sana kwenye mapenzi. Ni kwa nini?
Unajua nini? Tuseme tunaenda na fashion.
Okay.
Sasa hivi kitu ambacho kinasumbua huu ulimwengu, yes, iko kama hivyo, na ukitaka kitu yako iende, fanya kile kitu ambacho kipo online.
Kingine. Nadhani moja kati ya kitu ambacho ningehitaji kwanza nijibezi kwenye lifestyle yako, real story yako. Labda mapenzi kwako yana invest sana kwako kivipi yani? Yani yapo sana ama ndio hivyo ni kikazi tu?
Ni kikazi tu.
Ni kikazi. Lakini kuhusiana na mapenzi waga hujawahi kuumizwa wala umizanaje?
Ni kitu ya kawaida kwenye maisha ya mtu. Unaweza ukafanya kitu ukasema hapa nafanya hiki labda hataumia, kwake inakuja ina feel bad, inakuanga iko hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Nakubali sana. Labda kwa wale ambao wanatazama kupitia Drama TV na mashabiki zako hapa, unaweza kuambieje ama unaweza kuwapa attention gani kusubiri kazi mpya?
Sasa hivi bado niko hapa, inatakiwa nifanye kitu kwa ajili yao, maana ni wengi ambao wananitesti na kuniambia kuwa wamenimiss.
Okay, ni kweli.
So kitu naweza nikawaambia wasubiri, soon tu hapa ni lazima niwafurahishe, yes.
Kubali.
Na siku zote nakuanga niko na neno moja, bila wao sisi si chochote, so waendelee tu kutufuatilia.
Eh bana, hii hapa ni Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ Mr. Content does my name. Make sure subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata update zote zipendazo. Ni one of the best shooter behind the camera guru Mr. Nice. Ya sio bara, tukutane kwa wakati mwingine. Ciao.